Hii tunaipata kwa sababu ya Mheshimiwa Rais. Rais wa kwanza mwanamke hapa Tanzania. Akiwa makamu wa rais ndo alikuwa mlezi wa timu za taifa za wanawake. Sasa hivi ndio jemedari. Ndio maana tunapata mafanikio haya. Mama huyu hatuna cha kumlipa sisi zaidi ya moja, kumtakia afya njema na maisha marefu yenye baraka. Pili, mwakani 2025 tunakwenda kusema kwa vitendo mitano tena, kwa sababu mafanikio haya ambayo tunayapata kwenye michezo yanatokana na yeye. Wengi hawajui, na wale ambao wanajua wengine hawataki kusema, lakini sisi tutasema. Akiwa makamu wa rais tuliqualify kwenda AFCON Misri. Akiwa rais tumequalify kwenda AFCON Ivory Coast. Tumequalify kwenda AFCON ya wanawake Morocco. Na sasa tunasaka tena AFCON ya wanaume Morocco. Jana kapigwa mtu nyumbani kwake na ameshatupa maelekezo sisi wizarani kwamba anataka kuziona timu zote za taifa zikicheza AFCON. Mmeona jinsi anavyosaidia mpaka vilabu. Simba na Yanga wamenufaika sana na goli la mama. Sana. Lakini mafanikio pia katika kipindi chake Simba na Yanga zimefanya vizuri zaidi. Sasa Mheshimiwa Rais, mama yetu amefurahishwa sana na ushindi wenu na ametoa zawadi. Hii ni zawadi ya ushindi, sio goli la mama, ni zawadi ya ushindi. Zawadi ya mama. Mheshimiwa Rais amewapatieni shilingi milioni 30. Sasa muone Mheshimiwa Rais anavyowajali na kuwafuatilia. Na mechi zenu zote ameziangalia. Zote ameziangalia. Ndipo mjue anavyowafuatilia. Kwa sababu mkienda kule nje nyinyi ni wawakilishi wa nchi. Nyinyi ni mabalozi wa nchi.